Imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa the empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa wameweka kwa manyumba zao ambayo haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams? Kwa mara ya kwanza Kenya hatuna pesa ya mitihani ya kitaifa. Leo nimeshangaa ati county commissioner anasema watoto wasikuje hapa wakati wa kupeana pesa. Huyu Mkunji anapeana pesa ya basari watoto wasome, lakini serikali haijapeana pesa ya capitation ile ya kutuma kwa shule za watoto kusoma. Wamepeana juzi on Monday shilingi 2,000 peke yake badala ya shilingi 6,600. We want to put the government on check. Tuwaambie kwamba pesa ya capitation ya watoto mtoe kabla mtoe hii pesa ya empowerment. Farouk Kibet yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo? Na mnampatia mapesa na mabilioni ati msaidizi wa rais anaweza toa 10 million kwa function. So mimi nawaambia, mkitaka Kenya hii isikwishe mpaka tuende one term. Mkitaka Kenya hii isiibiwe mpaka hao watu waende nini? One term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Mimi nawaambia, mkipatia William Ruto nafasi nyingine ati aende 5 years ingine, tutakuwa tunatembea na vinyasa kwa hii barabara. Mimi nawaambia tusikubali. Na sisi tumekubali, tumejitolea, tumeunda chama cha